La kutelekezwa kwa watoto limekuwa changamoto kubwa katika jamii zetu kama Wakenya na bara la Afrika kwa ujumla.
Kumekuwa na ongezeko la watoto wa kurandaranda mitaani ama kama wengi wanavyowaita chokoraa, kutokana na hulka zao za kuchokora mapipa ili mradi wapate riziki yao ya siku.
Katika makala haya tutaangazia mtoto kwa jina Maria ambaye ni mmojawapo ya wafikwa wa janga hili.
Karibu katika makala yenye uhalisia kwa jina Kilio cha Maria, ukiletewa nami Nouman Khalid.
Nami wananiita Salimu Mkaliwao.
Sasa hivi mtazamaji wetu mahbuba, nitajaribu kukuletea historia fupi ya Maria na familia yake, ilhali mwenzangu Salim Mkaliwao atakariri shairi. Mtoto Maria akajikuta bila baba, bila dada, bila kaka wala bila nyumba. Inaelekea saa 12 jioni na hajapata kutia riziki mdomoni. Nguo aliyovaa haijapata kufuliwa takriban miezi 3 iliyopita tangu Msamaria mwema alipoguswa na yale matambara ambayo angalau yalimstiri kuliko kukaa uchi.
Ni visanga vya Maria. Maisha kama kipanga yalimfika Maria. Maisha yenye visanga, kachoka kupiga dua, kafika hadi Tanga, hajaionja halua. Alaumiwe mkunga ama mama alolea.
Kosa ni la nani? Baba asiyejulikana ambaye alimsaliti Mama Maria. Mama aliyotoka mashambani kuja jijini kutafuta riziki, ila hisia za mapenzi zilimpiku.
Chakula chake jaani, malazi vibarazani, kushinda kwake juani, asijue kivulini. Nywele zilivyo kichwani, utadhani hayawani. Swali alaumiwe nani, alomletea zani.
Mchango wetu mimi na wewe ni upi katika kusaidia Maria na familia zilizojaa tele barabarani ambazo hazina mbele wala nyuma? Shida hii iko katika kila pembe ya dunia, ila mitazamo ndiyo tofauti.
Maria kawa mtu duni, hofu lisilo na thamani, nongo kujaa mwilini, amechosha mtaani. Kuvuta gamu chupani, ndo tulizo moyoni. Swali tulaumu nani, alomletea zani? Wazazi mlo hapo, swali tena laja kwenu, roho zenu za kipepo, mwawatupa walo wenu. Wanaheri hata popo, zificheni aibu zenu, waleeni muwezapo, mmepewa hiyo tunu. Akina baba na mama, hadi hapo nimefika, nimenena kwa heshima, kalamu naitundika. Wazalendo himahima, watoto kuimarika, roho ziwe za huruma, mbinguni kutafunguka, na sote tuwe na fanaka. Kwenye pitepite zetu hapa na pale tumepata kuchukua maoni ya watu, nao walikuwa na
Our streets in our main towns, for example, Mombasa and Nairobi, you get to see so many street children hovering around, asking for money for all people. And then, sometimes we don't have the money to give them because we're also doing our best. And when you ask them, like, why are you in the streets? They keep on asking you, they keep on telling you, like, we are in the streets because we don't know even where we came from. So you see, that is child abandonment. There are so many cases in our society in that there was a time near the place that I stay, I came to see about a child. A child had been left outside the church there, just right at the gate of the church. The child was like already dead because I think the mother had given birth to her and then left her there for the dead, or maybe if someone was passing by could have picked the child, but then unfortunately the child died. So what should we do, or what should we do so that the child abandonment cases can decrease in the amount? The only thing to do is that we should let our government also intervene in this situation. And also, another thing that makes child abandonment be at an increase is ignorance. So many people are ignorant because so many parents nowadays, so many young parents who have just become parents, they are so much into the worldly life than being able to take care of their kids at home. And that's why it's very difficult for them to like Be there to take care of the kids. And so another thing also is unemployment, cases of unemployment, and also illiteracy. Illiteracy has become too much in our society in that no one has or no one knows on
Kitu ambacho iko na sana sana husababishwa na kutokuwa na pesa, na pengine wazazi, unajua wasichana wengine wanazaa kama wanapata mimba kama bado ni wadogo, na wanaona kama wazazi wao wanaweza toa katika boma lao.
Aha. Aha. Aha.
Hasa msichana anaamua tu kuona ni heri atupe mtoto kama amekuwa mjamzito na amezaa, ni heri atupe mtoto ili aweze kurudi na kurudiana na familia yao. Na kitu ambacho tunaweza fanya ili kuirekebisha ama kuipunguza ni kufunza wasichana ili wakuwe na maadili mema, na pia kuhimiza wasichana wakipata mimba waweze kuweka mimba zao ili hata watasaidiwa katika jamii, na pia serikali pia kutilia mkazo katika hii uzazi wa nini kama wasichana bado ni wacha.
So many cases about children being left out, so they have no other option but to go to the streets or get involved in bad gangs. Like, for example, there's a Gaza gang in Kayole, and also becoming street urchins, begging around town, and engaging in drugs and bad life and such stuff. I think it's number one cause, it's lack of family planning, because like parents, unapata, you find parents getting children that they cannot, okay, it's caused by unexpected pregnancy, if I may say so, which leaves the parents to like, they have no option, but you find them, they're carefree about how they look after their children. So the children just wander off from home in search of food out of that abstract poverty. So they just go out to the streets, they have to beg. Some of the parents use them, and we find them by the streets, it's a cold day, they have nowhere to stay, they have nowhere to sleep, so they have no other option, they have no other solution.
Watoto wamekosa kupewa maadili, so hawana watu wa kuwaelekeza, so wanapata watu hata wakiwa wadogo, unapata mtoto wanapata mtoto,
Mhm. Mhm. Oh.
so hawana mtu wa kuwaelekeza.
Aha.
Utelekezaji ni jambo ambalo tumekuwa tukilipiga vita kwa muda mrefu bila kushinda.
Mchango wako na wangu ni upi katika kutafuta suluhu la kudumu kwenye changamoto hii?
Nimekuwa wako Nouman Khalid, ama ukipenda Anchor Chipukizi,
Na mimi wananiita Salim Mkaliwao.
na kila siku kaa ukijua kuzaa si kazi.
Kazi ni kulea.